Ambayo imetupia mimi tofauti na wao wote, kwanza Bido, kwanza Nyago, nani wote wale, yani wote kwenye uvaaji hapa kambini hakuna mtu ambaye anizidi kuvaa. Hakuna mtu yote, kwanza modo. Mamodo wote, kwanza mamodo, kwanza wasanii wote na media, hakuna ambaye anazidi kuvaa, hakuna ambaye anazidi uvaaji.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Kama kawaida, kama kawa, naitwa Topaz DR Mr. Kabrandi Kadogo bana, exclusive interview bana, nafasi ya kuzungumza na kaka mkubwa ambaye ni Balenciaga Ginger. Siku ya leo sina mengi, lakini nitazungumzia sana kuhusiana na swala lake la ndoa. Hii hapa ni Sadi TV, subscribe, like, a comment, huwa kwanza kupata updates zetu. Atupoi, atuboi, tuende duniani chao. Inakuwaje kaka mkubwa?
Shwari.
Ishiskoje?
Kama kawaida.
Umewaka blaza.
Ah, hapa ni kawaida, so hey, hivyo mzee. Kawaida sana.
Kawaida sana.
Yeah.
Tuseme ndo imeanza nini kuhusiana na ndoa ama vipi?
Amna, sema tu hapa ni real life ambayo naishi, kudrip ni kawaida yangu.
Yeah.
Yeah.
Drip ni kawaida yako.
Sure.
Lakini kala imeanza kuonekana.
Ah, kala gani bro? Nyeusi au nini?
Nyeupe.
Hamna.
Hamna.
Eh, uongo sana.
Yeah.
Yeah.
Wote tunaambiwa kuwa kwenye ndoa kuna mambo mengi. Ushayaona ama siku bado hazijaenea za kuyaona mambo mengi?
Mambo mengi siwezi kujua na sijaona chochote kile kwa sababu mambo mengi sijaona. Sema tu maisha kama tu ya kawaida ambayo nilikuwa naishi kwa zamani ya hivyo. Yeah.
Kama zamani. Sio. Hivi una siku tatu toka uzame kwenye ndoa. Umeonaje utofauti wa ndoa na bachelor?
Ah, utofauti upo kwa sababu unajua before nilikuwa nalala peke yangu. Sasa na before utakuta nimekaa hivi kwa mkono huku unakuta ni wazi wazi. Unaona sio hivyo mzee, unakaa na manzi. Unaishi naye kwa kuna tofauti. Pia hata kuna tofauti ya mpangilio wa kulala. Before nilikuwa naingia hata ndani saa 9, 8 toka studio, toka kina Shoba. Kwa sasa hivi mwisho tatu mzee. Shaona mwisho tatu mzee wangu. Eh, hakika sana.
Hakika sana. Kwa hiyo ni mojawapo utofauti ambao umeuona.
Eh, unajua ni hivyo yani.
Au sio?
Yeah.
Vibration inaendeleaje sasa hivi?
Vibration tupo kama kawaida na hivi mawe nataka anza kuachiwa muda sio punde, muda sio mrefu tunacheka kazi.
Au sio? Uliwaahidi mashabiki kwenye status kuambia kuwa hivi soon video ya Angelina inakuja. Lakini soon mpaka leo tumefikisha miezi miwili. Shida nini?
Unajua video iliingia na vitu vingi sana kuzini. Kwa vitu vingi hata unajua hapa mpangilio wa sherehe. Sherehe kwa ni kubwa mzee. Eh, sherehe kubwa sasa, sherehe kubwa kama ile huwezi kuingilia na vitu kama vya video kwa pamoja. Tunaandaa masherehe afu tunaandaa video. Tunaingiliana vitu tofauti tofauti sana. Kwa tungeharibu kitu hapo. Kwa maybe hata tukaribu vyote kwa pamoja. Kwa hiyo tunatakiwa tufanye kimoja kimoja, ya hivyo yani. Yeah.
Okay, kwa uliona kwanza sherehe kabla afu video inakuja.
Ya, so unajua video ni video ambayo itafanyika tutaisha. Ila sherehe mtu ambaye tunamtoa mtu ndani, afu huyo mtu sio kama atakakaa ndani, ila sherehe nani video inaweza kukaa ndani, tunaikaa ndani afu tukashoot siku nyingine tukapost. Ila video nani mke bana afu sherehe, so unajua tunaenda wakati yani. Eh. So yeah.
Tuliona mtu asije akaivia ndani, bora tumtoe kwanza video ifuatie.
Hakika sana. Ile kazi nzile zile tunafanya kazi.
Kazi zile zile.
Hakika.
Au sio? Best video of the year ni Supu.
Hakika mzee, right now hakuna video kama Supu. Yaani kwanza before walifanya kazi wao, hatujafanya video kama Supu. Kwanza kina nani waishaposti makazi na makazi, ila video ya Supu bana hakuna.
Hakuna.
Yaani mfano kama tukiacha kuposti video kwa sasa hivi itachukua Supu video bora. Eh. Ila tukiupload nyingine kama kazi ziwe ya vibration tofauti, itapindua Supu maana za kwetu. Itapindua Supu.
Kwa hiyo unategemea labda kutoa video kali zaidi ya Supu ama vipi?
Sisi tuna mangoma. Mimi kawaida yangu nikiupload hata audio. Nikipost audio leo. Waga na charge akili ili nipindue kitu ambacho nimekiposti. So tufanya level, tukafanya TikTok, tuka imagine kitu kikubwa sana, tukachia Supu. Ilifanya vizuri ikapindua kazi. Wakabweka vibration yoga wanadai sana sijui mambo ya vibe vibe. Tukachia Angelina na Mamado, walichanganyikiwa. Walichanganyikiwa vurugika vichwa. Kwa bana hata tukiachia video ya Angelina wanaumia vile vile. Kikubwa tu mtu wa kupindua Supu, video ya Supu ni sisi tena Vibration. Pasipo sisi hawezi kupindua Supu.
Yaani hakuna msanii mwingine ambaye anaweza kupindua video ya Supu.
Hakuna hata mmoja, hakuna hata mmoja. Sure nakwambia.
Ni kitu gani ambacho kinawafanya Vibration wao tuseme wanaona kama kila kitu wanaweza? Yaani hakuna zaidi yao.
Unajua sisi wana tunajikubali sana. Tunajikubali, sisi tuna kitu tofauti na wao. Sisi tuna look mbali, tunauzia mbali sana.
Kwa kila kitu, kwenye uvaaji, kwenye uimbaji, kwenye kufanya video kali tofauti sana. Hata mwenyewe unaona mzee, performance za video tofauti na wao sana mzee. Kwa bana hata ukifanya kwenda kufanya collab na mtu kwenye video anajua anaumia. Kwa hiyo zingatia tu kama utatufinya kwenye audio fresh, kwenye video unaumia vibaya sana.
Sasa kwa audio kwa nini asiumie?
Unajua kwenye audio bana kuna mambo mengi sana. Kwenye audio so kutegemea kwamba utafinya finya hamna bana. Kuna watu wanafanya vizuri. Kuna mbinu nyingi, ila kwenye video uja na mbinu gani za Diamond utafinywa.
Kwa nini?
Unajua basi ndio hapa tunawaza tofauti na wao. Tunawaza mbali sana mzee.
Okay, kwa tuseme utofauti wa nyinyi na wao ni kuwaza mbali.
Sana. Alafu sisi tunawaza mbali, alafu low budget. Sisi tunawaza video za gharama kubwa. Video ndogo, low budget sana, ila wana tukiachia hivi, video kubwa hii. Video kubwa. Nikikupa budget za level TikTok kwanza hakuna video kama achana kwanza sielewi. Kama sielewi ngoma ya ki life sana maisha. Ila kuna video ambayo ilifanyika kwa bei ndogo sana, gharama ndogo kama level. Level ukiona hivi, mbona video kubwa hii, kumbe ni low budget sana mzee.
Low budget sana.
Video kubwa ambayo ilifanyika na gharama kubwa ni TikTok. Lakini TikTok ni ngoma ambayo ukiona vya kawaida. High level kubwa lakini ni low budget. Kwa hiyo ifika hata 500,000.
Haifiki 500,000?
Mzee, ifiki 5.
Hapana. Director mpe ngapi? Nini gharama ifike ngapi?
Director to bless, director to bless. To blessiwa pale. Alafu mavazi, sijui nimenunua vazi mimi, au nichukua ndani na hisi. Kwa bana ifiki 5 mzee wangu, ifiki 5.
5.
Ifiki.
Au sio? Tuongelee hili. Baada kwenye sherehe yako uliandaa tamasha kubwa. Lakini hapakuwepo na kuja wasanii wengi sana, kufika wasanii wengi sana. Kwa nini?
Unajua kuna emergency. Mimi kadi nifikishia watu wengi, wasanii wengi sana nimepelekea kadi. Kwa kuna zile emergency. Kuna emergency. Sema kuna msanii ambaye sikumpa kadi tu ambaye Dogo Zuu. Dogo Zuu nilitegemea Dogo Zuu aje na mume wake ambaye ni Mbuzi la Kibembe. Sema niliwaza lakini kuja kuimagine nyuma sana kuna huyu mwanamke ningempelekea kadi ingekuwa unyama sana. Sema kitu ambacho nilikuwa nawaza kitambo sana ni kutoka na mume wake pale. Ila nikaluki nyuma sana, siwezi kumpa kadi sasa sherehe kesho afu nimpe leo. Nilikuwa namdharau msanii mwenzangu. Kwa hiyo ikatakiwa tu ende hivyo hivyo. Sasa kwamba sikutaka kumpelekea kadi. Kadi ilikuwa namwaza aende na mume wake pale. Kwa bana nikaona kitu ambacho ndogo sana, sijawataarifu tu hivyo. Ikapita hivyo. Ila bana wasanii ambao niwapa kadi maybe hakufika ni kwa sababu ya emergency ikatokea. Sasa kama kuna mtu ambaye nimpa kadi afu akasema kwamba kusudi sitoenda siende kwenye sherehe ya BALENCIAGA. Hawezi kufanya hivyo.
Uhisi kama kuna kukunja fulani hivi kwa sababu kuna sisi ambazo watu wanasema kuwa wasanii wengi wakufika kwa sababu BALENCIAGA ama Vibration so watu wakufika kwenye tamasha za watu sana.
Unajua sisi waga twende kwenye sherehe kuzi. Mimi siwezi kwenda, siwezi kupewa kadi na mtu ambaye ni msanii mwenzangu anipe kadi afu nikose kwenda, lazima niende. Ila kuna zile ambazo kuna kadi tofauti mzee wangu. Kuna mtu anapewa kadi, mimi kupewa kadi. Yaani sherehe mida kama saa 10 napewa kadi saa 6. Kwa leo kuna sherehe afu kadi ya hapa. Hapo sikwenda mzee wangu. Mimi ni msanii, nitakiwa ni drip nipendeze afu niende. Nikaa kibishoni kuteleta hata zawadi yako. Asija imagine mida kama hiyo huwezi kufanya kitu kikubwa. Kwa hata kuna zile pia sherehe kesho anakuletea kadi leo, siwezi kwenda. Mimi sio tajiri, mimi sina hela. Natakiwa nifike pale ili nifurahishe kufurahisha peke yako, afu nijifurahishe mimi pia. Mashabiki wanione, kwa BALENCIAGA, huyu jamaa lazima afanye kitu. Na drip kwanza vitu vikubwa na anaagiza vitu kwa kina Kidi, Kampozo nini. Yaani kodi kama hizi ngapi 80 nanunua 15. Sasa inanikuta sina hela afu kesho sherehe. Natokea siendi mzee, sina hela. Ila sio Mbuzi la Kibembe amenigei kadi mapema sana. Akasema blaza naenda kuwaumiza. Kwanza yeye namfinya kwenye uvaaji. Kwanza wote ambao watafika kwenye sherehe nitafinya. Nikajiandaa, nilipiga poti gojezi hapa. Ndio bana alichanganyikiwa. Hivyo mzee wangu sema kikubwa tu ni kupana kadi kwa mapema. Hapo lazima niende. Mimi kila mtu nimpa kadi mapema sana. Kwa hivyo mzee.
Lakini kulitokea labda kundi mbili ambayo ni Midosh na Kiribeshosh na Bido Star. Ndio sana ambao tuliwaona ambao wanafanya vizuri sasa hivi, lakini hatukuona wasanii wengine tofauti na hao, tofauti na Mamodo na kuendelea. Labda kuna ambao walikutaarifu kwa kwambia blaza mimi sitofika emergency na nini?
Mimi hakunitaarifu.
Hakuna yeyote kabisa.
Taarifu. Kwa watu ambao nimeona pale, nimeona Mbuzi, nimeona Jagomani, nimeona Diki, Frank nimeona pale.
Msanii nani? Lux Man yuko pale nimeona. Ya, sema nimeshukuru Mungu amefika, nimewapa kadi walifika vizuri. Ya, niseme tu nimeshukuru Mungu sana.
Wale ambao hawajafika labda kilikufikiaje swala kama hilo?
Wale siwezi kujali sana, siwezi kama nikawajaji vibaya, hamna. Kuna zile emergency. So kama tu nimezembea kwa kadi, sikuchelewa kwa kadi. Kadi nimewapa kwa mapema sana mzee, kwa muda sahihi.
Muda sahihi.
Sema tu kuna zile emergency ikatokea, kafanya hivi, kafanya hivi.
Yeah.
Naweza kuelewa.
Sio. Tuzungumzie hili. Tunafahamu unafahamu tulifanya interview na Bido Star ambaye ilikuwa ni juzi. Ilikuwa juzi tukaongea mambo mengi sana na Bido. Na tulikuwa tunaongelea sana kuhusiana na ndoa yako, labda na vitu vilivyotoka kwenye ndoa yako. Lakini moja wapo vitu ambavyo aliviongea ni kuhusiana na swala la mavazi. Yeah. Umeweza kucheka na sijafika hata kwenye point. Kitu ambacho alikuwa anakiongelea sana ni mavazi. Akasema kuwa aliweza kuongea cha kwanza ya kwamba idea ulichukua kwake, lakini uliboresha vitu fulani. Kwa hiyo nataka nifahamu kuwa idea imetoka kwa Bido Star ama vipi?
Bro, nikupe kodi. Unajua bana, mimi kwenye mavazi. Cha kwanza nikupe kodi kwenye mavazi, kwenye uvaaji hapa kambini hakuna mtu ambaye anizidi kuvaa. Hakuna mtu yote kwanza modo. Mamodo wote kwanza mamodo, kwanza wasanii, wote na media. Hakuna ambaye anazidi kuvaa. Hakuna ambaye anazidi uvaaji, hakuna. Kwa maana kusema kwamba eti nimekopi. Nimekopi. Bro, just imagine ile kodi ambayo nimetupia mimi ni ngoma ambayo kwa hiyo mimi nakuwa navaa low budget sana. Sema mimi mtu ambaye ninaga natumia akili kubwa kwenye uvaaji. Akili kubwa sana. Mimi sinunui vitu kana design. Na design kwenye akili yangu afu nampa mtu anashona, shona kama hivi. Mimi yani mimi ndo designer. Shona kama hivi. Mtu anakamisha anashona tu. Kwa bana kodi kama ile sio kama nimekopi. Na akiongea hivyo basi anakuwa anaongea kutafuta kiki sasa. Anatafuta maneno kwangu. Kwa bana msanii yote hapa sidhani kama sijui msanii gani ambaye anaweza kaniweza kwenye uvaaji. Nimeona uvaaji wake. Bro, uvaaji wangu ni tofauti sana. Nafikiri watu wanaelewa sana. Nimevaa tofauti sana. Wananijua. Kwa bana vitu kama vile hiyo wananijua.
Au sio?
Wananijua sana.
Akaongea kwa kwamba wewe na Blaza Nyago ama wasanii wote, tuseme tu wasanii wote mtavaa sana, lakini kupendeza kama video itakuja kutokea. Ikitokea labda mtu afike pale nyumbani aje kukodi nguo zake, aseme Blaza nisaidie nguo nivae, akivaa itakuwa ni tasa. Na pia unakuja kutuambia kuwa ya kwamba wasanii wote media, mamodo na akina nani unashinda kuvaa, sasa unawachanganya mashabiki.
Bro, mimi nakwambia ni kwanza wasanii, modo. Nafikiri mamodo wananijua. Mimi hata nikipiga picha nikifanya kitu kikubwa sema huyu jamaa ni modo ni msanii. Kuna watu ambao wananiita mimi modo tena msanii. Kumbe sio hivyo. Yaani mimi nipo kwenye usanii lakini nafanya vitu ambavyo ni kitofauti. Just imagine Balenciaga ni nani? Balenciaga ni kampuni afu kuna modo wengi hatari sana Balenciaga, ni fashion killer wa ajabu kule mzee. Kwa bana mimi Siaga sasa. Kuna Balenciaga kuna Siaga. Unaona bana? Kwa bana kwanza modo, kwanza wasanii wote waigizaji wa nani wote na wazidi kuvaa. Kwa hiyo hakuna ambaye ananizidi mimi kuvaa. Kwa bana nisanue kitu kingine kusema kwamba uvaaji wangu ambao nimetupia pale ni tofauti sana na msanii yote hapa. Na hata kama akisema kwamba afanye kitu kama kile atafeli, yani hawezi kuweza.
Hawezi kuweza.
Hata nipe material nifanye hivi na hivi hatoweza. Hawezi kuweza.
Hawezi kuweza.
Serious.
Kwa hiyo unataka kutuaminisha kwa kwamba au kukopi style kutoka kwake.
Siwezi kukopi bro. Kukopi uongo mzee wangu.
Lakini
kwanza viko wazi, viko wazi. Ngoja nikupe kodi. Viko wazi. Kodi ambayo nimetupia mimi tofauti na wao wote, kwanza Bido, kwanza Nyago, nani wote wale. Yaani wote mimi uvaaji wangu ni tofauti sana mzee. Sio kama najisifu na najigamba hamna. Mimi tofauti, mashabiki wanaelewa. Tofauti, Balenciaga mbaya sana huyu. Kwa maana mimi sio hivyo mzee.
Au sio? Kuna kitu kingine ambacho Bido alikiongea. Alisema kwamba kile ambacho amesababisha yeye kusema ya kwamba Balenciaga amekopi ni kuhusiana na mfumo wa uvaaji. Bana Bido alikuwa msanii wa kwanza kuvaa style za kina Ogume, yani usema upande wa Niger. Alafu tukaja kuona kwa naye Balenciaga amekuja kuvaa hivyo hivyo. Kwa wisi kama watu watatia shaka kama idea ilitoka kwake afu kaongeza vitu vingine.
Unaona sasa nani ule Bido, cha kwanza Bido alivaa. Ila sikuwepo kwa Bido, sikuwepo mimi.
Lakini
sikuwepo. Niona posti. Bido alivaa Kinaija.
Balenciaga sio kinaija. Mke wangu amevaa kimsili fulani kama nguva nguva hivi, watu walio nguva, huyu nguva nani huyu? Kwa bana nguva imekuja mjini. Ya Balenciaga nimetupia nguo ambayo na ki king. Unajua king, mimi yani nimevaa kifalme.
Kifalme.
Sio kama nimevaa kama ati nani kinaija, hamna. Wanaija sio wafalme. Wale wanavaa tu kama wakina Egwe Jimo, kina Nairobi. Bana. Kwa bana ndo alivaa yeye kule. Anavaa vitu vinakuja vinini. Mimi navaa kitu ambacho kinakuja huko, kitu huko.
Huko kabisa.
Mita 3 huko mzee. Kwa ni kitu ambacho cha making. Making watu wa huko. Watu ambao wamiliki palace. Wanaishi ma Paris huko na nini. Bana, kodi kama hizo mzee wangu.
Au sio?
Yeah.
Watu wategemea kitu gani kutoka kwa Vibration?
Unajua kitu kikubwa Vibration ni sisi tumekuwa mtu tatu. Tumekuwa Balenciaga, Shoba, alafu kuna mke wangu Mrs Balenciaga. Kwa hiyo kuandaa mawe ni hatari sasa. Akili zimekuwa tatu pale. Kwa hiyo tuna kikao ni Balenciaga andika, mke wangu anaandika.
Ndio andika.
Wewe andika nyimbo yani. Balenciaga chukua hivi. Chukua verse namba 1 Shoba. Alafu nipe chorus niweke kitu. Nikienda studio yeye anaweka vocal nyingine, anaweka back vocal. Kwa bana kitu kikubwa ni lazima. Kwa bana ni mawe juu ya mawe sasa kwa sasa hivi. Tofauti na zamani.
Tuseme Shoba na kichukua jiko inakuwa mziki wa mtu nne.
Maana mimi hata siwezi kumshauri Shoba achukue mtu ambaye ana akili ya muziki. Mke wangu sio msanii ila ana akili ya muziki. Unaona bana? Kwa kikubwa ni hicho tu, ni vipaji vimejaa sasa, vimeongezeka vipaji. Na mtoto atakuwa ni muziki.
Sasa familia ni Muziki kabisa.
muziki kabisa. Wote.
Au sio?
Yeah.
Nimependa sana kwa muda wako.
Sure mzee wangu.
Au sio? Bana, anaitwa Topaz DR Mr. Kabrani kadogo. Chukua muda mchache kuongea na Balenciaga Ginger. Najua umesikia machache kutoka kwa Balenciaga. Amekwambia kwamba kuanzia modo, media, msanii, mtu yoyote ule wa hapa Teteni hawezi akafikia Balenciaga kwa kutupia ama kwa kuvaa. Hii hapa ni Sadi TV, subscribe, like, a comment uwe wa kwanza kupata update zetu. Hatupoi, hatuboi. Nyuma kamera si mwingine ni Niga Mani Toka duniani.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.